Hivi ndivyo vyakula 11 vinavyopunguza unene na kutoa kitambi. Ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe kwa channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification. Hii ni Fahari Media na kuletea ndondo hii inaitwa Francisco Masangwa. Kupunguza uzito kunataka nidhamu sana. Ndiyo maana watu wengi wameshindwa kupungua na kukata tamaa, lakini sheria kuu ni mazoezi sana na kula kidogo. Bila kubadilisha mfumo wako wa maisha na kula kidogo huku ukifanya mazoezi kwa nusu saa angalau mara tatu kwa wiki, hata hule dawa gani unaweza ukapungua na baadaye kurudi pale pale. Lakini pamoja na hayo, kuna vyakula ambavyo ni muhimu sana kuvila wakati unapunguza uzito, kwani vinasaidia kuchoma mafuta ya mwili, lakini vyenyewe pia vina nguvu au calories kidogo sana, kiasi kwamba hata vikiliwa kwa kiasi kikubwa sio rahisi kukunenepesha. Nikianza na mboga za majani. Hizi ni kama mchicha, bamia, nyanya chungu, cabbage, spinach, kisamvu, msusa na vingine vingi. Mboga hizi zina vitamini nyingi, fibers au nyuzi nyingi na wanga kidogo. Hivyo zinaweza kuliwa kwa kiasi kikubwa na kujaza tumbo bila kusababisha unene, lakini pia zinaitwa kitaalam kama antioxidant, yaani zinaweza kuondoa sumu mwilini. Maziwa. Tofauti na watu walivyokuwa wanafikiri zamani kuhusu maziwa kwamba yananepesha sana, utafiti umeonyesha maziwa yanasaidia kupunguza uzito, kwani yana kiasi kikubwa cha calcium ambacho husaidia kuchoma mafuta mwilini. Matunda. Matunda yote unayoyafahamu yanapunguza uzito isipokuwa machache yenye sukari nyingi kama ndizi mbivu na zabibu. Tafiti zimeonyesha watu wanaokula matunda mengi huwa wanakula chakula kidogo sana, sababu nafasi kubwa ya tumbo inachukuliwa na matunda ambayo hayaongezi uzito. Samaki. Samaki wana kiasi kidogo sana cha mafuta, wana protini nyingi ambayo itakuacha muda mrefu ukiwa umeshiba na kukufanya usile sana. Lakini pia samaki wana kemikali ya omega 3 ambayo ni muhimu sana kwenye mwili, kwani huzuia magonjwa ya moyo na kusaidia kazi ya kuchoma mafuta. Mayai. Mayai yana protini nyingi sana ambazo zinamfanya kifaranga kutoka ndani ya yai hilo akiwa mzima. Kawaida protini hujenga misuli ikiliwa kwa kiasi kinachotakiwa. Utafiti unaonyesha binadamu wa kawaida anatakiwa hale mayai angalau matatu kwa siku kuondoa uwezekano wa kuongeza cholesterol ambazo ni hatari kwa moyo. Ukiamka asubuhi ukala mayai kama sehemu ya kifungua kinywa chako, utakaa muda mrefu bila njaa. Mayai ninayozungumzia hapa ni yale yanayotaga kuku mwenyewe, hasa ya kienyeji. Maharage. Hiki ni chakula kizuri sana cha asili ambacho kimewakuza watu wengi. Kina protini ya kutosha pamoja na fibri, yaani nyuzi ambazo ni muhimu sana, lakini pia nguvu au kalori yake ni kidogo sana. Karanga na korosho. Japokuwa vyakula hivi vina mafuta, mafuta yake ni salama sana, hayanenepeshi kama mafuta yatokanayo na wanyama. Tafiti zinaonyesha kwamba mafuta haya huweza kuongeza kasi ya uchomaji wa mafuta mwilini. Maparachichi. Wakati matunda mengine yana sukari nyingi, parachichi zina mafuta na nyuzi ambazo ni muhimu sana kwa afya ya moyo na kupunguza uzito. Parachichi pia lina mafuta aina ya oleic oil ambayo yanapatikana kwenye mafuta ya mizeituni au olive oil, na huwa yana maji mengi na kumfanya mlaji kutoishiwa maji mwilini. Viazi mviringo vya kuchemsha. Japokuwa watu wengi hawataki viazi hivi na kuamua kuvikaanga kila wakati ili wale kama chipsi, lakini ni chakula kizuri sana kama unataka kupunguza uzito. Viazi mviringo vina sukari kidogo na kiasi kikubwa cha potassium. Nyama ya kuku. Hasa kuku wa kienyeji ambao wanakuzwa kiasilia huwa na protini nyingi sana ambayo inajenga misuli baada ya kuongeza mafuta mwilini. Kuku wa kisasa wana kemikali nyingi sana ambazo zinahusiana na magonjwa hatari kama kansa na kadhalika. Kumbuka, kama unakula kuku kupunguza uzito, usile ngozi yake kwani ina mafuta mengi. Mafuta ya maji. Mafuta yanayokuja kwa mfumo wa maji kama kolie, mafuta ya nazi na alizeti ni mazuri sana kwani yakiingia mwilini hubaki kwenye mfumo ule ule. Lakini mafuta yanapokuja kwa mfumo wa kuganda kama Kimbo, Blue Band na siagi siyo mazuri kwani yakifika tumboni uganda vile vile. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu kuhusu afya. Lakini ninakusihi, ikiwa bado hujasubscribe kwa channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika channel hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.